Bana, ni wakati mwingine tena, wakati mzuri kweli kweli, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani na udha wako. Niite Cisco bwana, ukipenda niite. Siku nyingine nitakupa ikodi na si leo. Uko vizuri Steven Mapunda?
Wakuite kwamba sehemu ambayo inapotakiwa pesa.
Sehemu inayotakiwa pesa itaki maneno kaka, utapoteza muda. Jambo lolote Steven Mapunda linalohitaji pesa usitie maneno, utapoteza muda.
Ah!
Jambo linalohitaji pesa weka pesa. Unanipata vizuri?
Ya, mimi bwana, mimi sasa hivi kazi yangu ni kurudisha risiti kwa watazamaji wako, maana walikuwa wamekumisi sana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nikiona kwamba unasahau kuwapa zile kodi zao, inabidi tu mimi nirudishe nyuma.
Yes. Bwana Mapunda, tumekaa hapa kwenye maiki za Data Sports kwa ajili ya jambo moja tu kubwa ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba umefanya usajili wa kiungo.
Ndio. Ndio.
Taarifa hizi za ndani kweli kweli kabla ya Simba kuthibitisha na sisi tunakuja kuzitoa kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi Simba imeongeza kiungo.
Ndio.
Ni kiungo gani?
Ya.
Ni nani?
Ndio.
Atasaidia nini? Tutakuja kuzungumza.
2025 2026 msimu.
Lakini kwanza tuwapatie taarifa njema kutokea Jaba International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania.
Ya. Bwana. Ndio.
Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5.
Ndio. Ndio.
Lakini kama itoshi bwana Steven Mapunda bwana, usalama wa mzigo wako pia utabaki mikononi mwao.
Bwana. Ndio. Ndio.
Na kama itoshi pia bwana, ukiwa na Jaba una enjoy kwa sababu Jaba pia kule China wana saluni za kike na za kiume.
Ndio. Bwana.
Kuna Jaba Barber Shop na Jaba Beauty Saloon.
Ndio. Bwana.
Kwa ukifika kule watakupokea, watatengeneza pia muonekano wako uonekane smart ili utambe kwenye miji ya watu.
Ndio.
Mji wa Guangzhou, mji wa kibiashara zaidi.
Bwana. Unajua kuna kitu nimeshajifunza kwa nini Jaba walikupa zawadi ya suti.
Yes.
Unawasemea vizuri sana.
Nawasemea vizuri sana.
Vizuri sana.
Bana, sawa, tuweke kando Jaba Air International.
Vizuri sana.
Tuzungumze kile ambacho kimefanya tukae hapa. Steven Mapunda, ni taarifa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinaeleza ya kwamba Ahmed Pipino tayari ni nyekundu na nyeupe, ameshapewa mkataba wa miaka 3 wa kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikumbukwe Pipino pia ana uzoefu kwa sababu alishawahi kucheza nje ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Amerejea Tanzania na sasa tunavyozungumza ni mchezaji ambaye yupo katika timu ya KMC na Simba sasa wanamngoa kutoka KMC kwa miaka 3 kuja katika timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mazungumzo baina ya Simba pamoja na KMC yamekwisha kamilika.
Ndio.
Na dili hili sasa inasemekana kwa asilimia 90 na ushare limeshakamilika.
Bwana. Bwana. Ndio.
Ahmed Pipino mwamba kweli kweli, fundi wa boli, watu wakimtazama wanasema kama wanamuona Khalid Aucho ambaye hajachangamka vizuri.
Bwana.
Na hii ni kwa sababu gani?
Ai, ai.
Kijana bado mdogo huyu.
Kabisa, kabisa.
Nataka tutazame sasa dili la aina gani, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu ni kana kwamba wanabeza hiki ambacho kimefanywa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya, mimi binafsi katika sajili za local players walizofanya Simba, nafikiri kwa Ahmed Bakari Pipino, nafikiri ni usajili bora sana kuweza kufanyika.
Yes. Yeah. Okay. Yeah.
Kwanza ukiangalia katika age yake aliyokuwa nayo, amezaliwa Februari 27 mwaka 2005.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa ana miaka 20 tu.
Yes.
Kwa hiyo ana energy ya kutosha. Ni midfielder huyu, anacheza eneo la kiungo ya chini.
Okay.
Na kwa wale ambao waliweza kumfuatilia akiwa anaitumikia timu ya taifa ya vijana under 20 ambao ni mabingwa wa CECAFA 2024, naye pia alikuwepo sehemu ya kikosi.
Yeah, yeah.
Alizima vizuri sana kipindi kile. Vituo vilikuwa viwili, kilikuwa kituo cha kwanza pale KMC na kituo cha pili kilikuwa kule Chamazi Azam Complex.
Okay. Ndio. Sawa. Sawa.
Unafikiri unakumbuka Tanzania walivyokuwa wanafanya vizuri.
Yeah.
Moja ya ulinzi bora ambao ulikuwa unafanywa katika defense line ya timu ya vijana ya Tanzania, basi Pipino alikuwa sehemu ya sababu ya kuifanya Tanzania iweze kuwa salama. Ni mchezaji ambaye anaweza kuifanya timu kuwa salama zaidi inapokuwa inashambuliwa, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza kuaminiwa kama timu itakuwa inaanzia kuanzia mashambulizi yake kuanzia nyuma, kwa maana ya kwamba mpira ukitoka kwa golikipa, kama wataanza na namba 4 basi inakuwa na ulinzi zaidi yeye kuweza kupokea mpira na kuweza kupandisha mashambulizi, kufanya transition tunasema.
Yes. Okay. Kupandisha mashambulizi. Sawa, sawa.
Ni kiungo bora sana.
Yes.
Mimi nilikuwa nashangaa kwa nini Simba kutokana na uhitaji wa kikosi chao mtu kama Ahmed Pipino wanamuacha, kwa sababu kwanza, mbali ya kwamba umri wake unamruhusu kuweza kufanya mambo makubwa, lakini pia exposure ambayo ameipata nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia na work rate yake ambayo alikuwa nayo.
Yeah.
Ukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club toka aondoke mchezaji mzawa Gerard Mkude, hakukuwa na kiungo wa chini ambaye angeweza kuifikia ile quality alikuwa nayo Jonas Mkude.
Yes. Okay.
Na ukiangalia pia hata walipokuja wa kimataifa wamekuja wakina Ngoma, wamekuja wakina nani, lakini unaona kabisa kwamba bado watu walikuwa wanamtaja James Kotei, bado watu walikuwa wanamtaja Tadeo Lwanga kama unamkumbuka.
Yes. Sawa.
Hao watu walikuwa wanawataja sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado kwenye ile tiba ya kiungo ya chini ilikuwa bado. Alikuja kidogo Sadio Kanouté alikuwa anaingia ingia, lakini Sadio Kanouté kumekuwa na pancha nyingi sana ambazo alikuwa anazileta na kuweza kuleta madhara kwa timu.
Yes.
Na kwa sasa kiungo wa chini ambao wanamtegemea ni Yusuf Kagoma. Na ukiangalia Yusuf Kagoma naye pia amekuwa ni mtu ambaye ni mzito sana kwenye kufanya scanning, kwa maana ya kwamba ninapozungumza scanning na maanisha kwamba kuwa na picha ya kiwanja kabla ya kufanya maamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa Yusuf Kagoma kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa sana pale ambapo anakwenda kufanya maamuzi, aidha akiwa hana mpira au akiwa na mpira kuweza kuupeleka sehemu husika.
Okay. Ndio. Okay. Sawa.
Amekuwa na delaying nyingi sana, na anapokwenda kufanya marking, kwa sababu scanning yake imekuwa ina uzito mkubwa, inapelekea anapokuwa anachelewa, umiliki unapokuwa kwa mpinzani, yeye ni rahisi zaidi kuweza kugusa mwili wa mtu kuliko kugusa mpira.
Sawa.
Na ndio maana ukikutana na waamuzi ambao wao hawana excuse nyingi, hawaichukulii Simba kama sehemu ya kivutio cha ligi, wanachukulia Simba kama opponent wengine, unakuta Simba wanaadhibiwa zaidi.
Yeah.
Ukirejea dhidi ya RS Berkane alipewa red card, mechi muhimu kabisa ya fainali. Ukija ukirejea kwenye Chani ana kadi mbili za njano. Kwa maana gani?
Yes.
Kwa sababu unapokutana na marefa ambao wao wamesimama pale kwa ajili ya kuweza kubalance pande zote mbili ziweze kwenda sawa, inakuwa na madhara makubwa sana.
Ndio.
Sasa unapokuja kumpata Ahmed Bakari Pipino, ambaye ukimwangalia huyu watu wengi wanapenda kumfananisha na Khalid Aucho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuweza kufanya scanning kabla ya kuwa na mpira na baada ya kuwa na mpira.
Ya kuwa na mpira.
Kwa hiyo katika eneo hili Simba Sports Club nafikiri watakuwa wamefanya jambo zuri sana, kwa maana ya kwamba wanamchukua mtoto ambaye tayari wanakwenda kumweka katika timu kubwa, lakini hii pia inakwenda kutengeneza mazingira mazuri kwenye maandalizi ya kwenda kucheza timu ya taifa, kwa sababu kwa sasa tunapata wakati mgumu sana wa viungo wa chini.
Okay.
Taifa Stars inacheza kwenye chani, lakini tunaona kabisa kwamba tuna pancha kubwa sana kwenye kiungo ambaye anaweza akatusaidia.
Okay.
Adolf Mtasingwa hayupo kwenye sehemu ya kikosi kutokana na changamoto mbalimbali.
Yeah.
Yusuf Kagoma ndo kama hivi unavyoona kwamba muda wowote anaweza kukupa ajali, lakini nani mwingine ambaye anaweza? Kwa hiyo timu ya Simba na Yanga zinavyoweza kuchukua vijana na kuweza kuwatumia, basi inaweza ikawa sehemu ya kuweza kutengeneza timu bora sana ya taifa.
Bana, Pipino huyo. Taarifa umezipata kutoka kwake Steven Mapunda akijaribu kumdadavua vizuri na kumwelezea kwa undani zaidi ya kwamba ni mchezaji wa aina gani. Lakini nikukumbushe, mimi naitwa MC Cisco, ni MC ambaye naweza nikafaa kwenye sherehe yako tu kama utaamua kuniamini ili tufanye kitu kizuri. Basi nipigie simu nambari yangu ile ile, sijabadilisha bwana, ya 0782 055 044. Narejea tena ni 0782 055 044. Piga ili tuje kufanya jambo lako liwe jambo kweli kweli. Tuna huduma ya MC System music nzuri kweli kweli ambayo itakuwa haikeri wa wageni wako wala kuwaumiza masikio. Lakini pia tuna huduma ya gari kwa ajili ya maharusi, na si gari tu, gari nzuri ambayo unaweza ukaitumia. Lakini kama itoshi pia tuna huduma ya picha pamoja na video zenye ubora mkubwa mno. Na ukitaka kuthibitisha hili, piga kwenye namba alafu niambie nitumie hata video yako moja tu ambayo ushawahi kuwafanyia maharusi wengine hapa. Utajua ni kwa namna gani tunamaanisha tunafanya kitu bora zaidi. Lakini pia tuna maids ambao wanafanya jambo lako liwe muda wote lichangamke, na tunafunga pia TV ukumbini kwa gharama nafuu mno. Lakini pia kama unataka pia utangaze biashara zako kupitia vipindi vyangu ambavyo nafanya ama vipindi vyetu ambavyo tunavizalisha, basi pia kwenye namba ya 0782 055 044 ili mambo yako yawe vizuri kweli kweli. Kwako ni usajili mzuri Steven Mapunda.
Yes, kwangu mimi kwa sajili za ndani mimi naona kwamba Simba watakuwa wamefanya sajili bora sana, kwa sababu ukiangalia aina ya kikosi ambacho alichokuwa nacho kwa sasa na namna wanavyotengeneza timu kuelekea msimu unaokuja, mimi nafikiri ni sehemu salama zaidi.
Yeah. Okay. Yeah. Yes. Na unaiona namba ya mchezaji moja kwa moja ama atakwenda kuanzia bench kwa namna ambavyo Simba na wachezaji wake na ingizo la huyu mchezaji.
Na kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia uzuri ni kwamba kocha mkuu bado yuko pale pale ambaye alianza nao msimu uliomalizika, na kwa sasa kuna reform kubwa sana imefanyika katika kikosi.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo wachezaji wengi wapya wamerecruit upya.
Yes. Yeah, very sure.
Huenda ikawa sehemu ya kiwanja cha mazoezi kuweza kumpa mtu uhalali wa nafasi, kwa sababu hiyo imejitokeza maeneo mengi sana.
Okay.
Hata tukija kwa Mudathiri ambaye naye ni midfielder alivyokuwa anakuja Young Africa kutokea kipindi hana timu akiwa Zanzibar, watu wengi walisema kwamba huenda akifika pale akasubiria sana ili aweze kuingia kwenye nafasi, lakini kikaa tofauti.
Ndio. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo hii ni sehemu yake ya yeye kuweza kujituma zaidi kuweza kuingia kwenye kikosi. Lakini ukiangalia kwa experience, ukiangalia pia kwa profile, unamwona ni mchezaji ambaye anakwenda kuwa sehemu ya mbadala, kuwa chaguo la pili la mwalimu. Lakini kwa sababu sasa hivi ndo kwanza msimu unakwenda kuanza, mimi nafikiri tuweze kumpa nafasi tuone nini ambacho anaweza akakitoa kwenye kikosi cha Simba.
Mimi nikupongeze na nikushukuru sana ndugu yangu Steven Mapunda, lakini niwaambie tu kwamba nyuma ya kamera yuko Pako, na tumekuja kuzungumza namna ambavyo tunafahamu dili hili la kijana huyu Ahmed Pipino kuingia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mkataba wa miaka 3 ndio ambao unazungumzwa na KMC. Wao hawana shida, wameshakwisha malizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi sina la ziada, naitwa Cisco MC wa kimataifa. Lakini wacha pia nikwambie bwana, kama viboko vingelikuwa vinafundisha basi punda ingekuwa profesa. Kwa heri.
Bwana.